Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Hii ni Januari na tayari tushaanza mwaka wa 2026. Sawa? Kwa wale ambao wanataka kudaka soko la Pasaka. Soko la Pasaka. Huu ndo wakati wa kuingiza Sasso. Kwa wale ambao wanataka kulitime soko la Pasaka, huu ndo wakati wa kuingiza Sasso. Kwa hiyo agiza Sasso wako faster. Kwa wale ambao wanataka kuanza, kama unataka kuanza Sasso, basi huu ni wakati mwafaka sana wa kuanza kuagiza kuku wako. Yaani kimsingi niliwahi kuongea video moja iko pale TikTok kwamba Januari tu ilipoanza ulitakiwa wewe tayari wewe unapokea vifaranga vya Sasso ili uweze kufuga mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mwishoni pale wa nne unaweza ukauza Sasso kama nyama na inaliwa kabisa, kwa sababu ukilisha vizuri kwa utaratibu ule ambao huwa tunauzungumza kila siku hapa. Mimi huwa nalisha Sasso mwezi wa kwanza ule mwezi mzima nalisha starter. Mwezi wa pili ule mwezi mzima nalisha grower. Mwezi wa tatu ndo naanza kuwapa chakula cha kuchanganya, au kuku wanakuwa haraka mno. Yaani wanakuwa haraka mno, alafu wanakuwa washambuliwi shambuliwi na magonjwa ovyo ovyo, unaliwahi kabisa soko la Pasaka. Lakini kama utawalisha chakula cha kiwandani wiki 2, alafu ukaanza kuwachanganyia, hauwezi kuwahi soko la Pasaka. Hawawezi kukua vizuri. Mimi huwa napenda kumwambia mtu ukweli ili kwamba kesho akija kufanya akiprove asione kwamba mimi nilimdanganya. Mimi ninasema wanaotaka kuuza soko la Pasaka, kwa wale ambao wako tayari kuwalisha hao Sasso wako, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili chakula cha kiwandani, mwezi wa tatu ndo unaanza kuwachanganyia. Yaani wanakuwa wakubwa, wanakuwa wakubwa, usipime. Kwa hiyo mwezi wa kwanza ukiwapa starter mwezi mzima, kumbuka mwezi mzima unawapa starter tu. Mwezi wa pili mwezi mzima unawapa grower tu. Mwezi wa tatu ule ndo unaanza kuwapatia chakula cha mchanganyiko, mchanganyiko mzuri wenye virutubisho vyote, mashudu, uduvi, aya soya zile za kuparaza, aya unaweka ile DCP ambayo ni tunaita chokaa, unaweka mifupa, unaweka chumvi ya nguruka. Nataka nikwambie hawa kuku wako watastawi, na wakishafika miezi 3 unauza kuanzia 18,000 kwenda juu. Unauza pesa nzuri. Sasso ana pesa nzuri, ili mradi wewe sasa uwe makini na uwe serious kabisa kabisa, uwe serious, kwa sababu ukifanya mchezo mchezo hawawezi kukufikisha sokoni kwa wakati, ila ukiwa serious kama ambavyo nasema unafika soko kabisa. Wapo wengi hapa wanashuhudia, mimi nimefuga, nimefuata utaratibu wako, nimefanikiwa. Fanya hivyo kama kweli unataka pesa ya Pasaka, fanya hivyo. Watu wengi hawapendi kula broiler. Kwa kweli watu wengi wanapenda, wanakula kwa sababu tu hawana jinsi. Lakini ukimfuga yule kuku wako vizuri, miezi 3 unamuuza kuanzia 15,000 kwenda juu mpaka 25 unauza ndani ya miezi 3. Kwa sababu mwezi wa kwanza ule ukimpa starter mwezi mzima anastawi sana. Mwezi wa pili mwezi mzima grower anastawi sana. Unapokuja kumpa cha kuchanganya anapata ladha tofauti na wanakula chakula kile wanakipenda sana cha kuchanganya kile, kwa sababu inakuwa ni ladha tofauti, testi tofauti na ile walioizoea kwa muda wa miezi 2. Wanakichangamkia vizuri mno, utawini. Yaani utauza bila shida soko la Pasaka. Tunaelewana? Kwa wale wanaotaka kuanza, wanataka kuanza kufuga sasa, na kushauri anza na broiler ambao unamfuga kwa muda mfupi tu, ndani ya mwezi unauza, ndani ya mwezi unauza. Kwa nini ninashauri uanze na broiler? Ninashauri uanze na broiler kwa sababu ni kuku wepesi mno kufuga. Ni rahisi mno kufuga broiler. Wale ambao wanataka kufuga broiler wale, karibuni sana, njooni hapa. Lakini pia msisahau kusubscribe, msisahau kushare, msisahau kucomment, share video iende kwa wengine nao waweze kujifunza. Wao pia waweze kuja kwenye channel yetu waweze kusubscribe. Usiwe mchoyo. Mwaka 2026 jamani, tufanye mabadiliko makubwa. Tufanye mabadiliko makubwa. Pia mnishangaze. Mnishangaze, subscribers ongezekeni, ongezekeni kwa wingi, alafu share video kwa watu wengine. Wale ambao wanataka kuanza kufuga, wafugaji wapya, yaani wewe ndio mpya unataka kuanza kufuga sasa, na kushauri anza na broiler. Usiogope. Watu wanasema oh, broiler wanakufa sana, sijui nini, wala usiogope. Anza na broiler. Hawa Sasso wana muda mrefu, watakukatisha tamaa.
Lakini ukianza na broiler kidogo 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 kidogo, baadaye ukaingiza Sasso, utakuwa umeshapata uzoefu. Sawa? Bado niko na soko la Pasaka. Hawa kuku ukiwalisha kwa uaminifu miezi miwili ile ukawapa chakula cha kiwandani, mwezi wa kwanza ukawapa starter tu, mwezi wa pili ukawapa grower tu, magonjwa yanakuwa kwao ni mwiko. Hawashambuliwi ovyo na magonjwa. Na ukizingatia zile chanjo, Newcastle ya kwanza, gomboro ya pili, Newcastle ya tatu, gomboro ya nne, alafu unakuja unawapiga ile nini? Chanjo ya ndui. Wanastawi vizuri sana. Hizo za mafua hapo katikati unawapiga piga, vitamini unawapiga piga, hizo Tima Farm unawapiga piga hapo katikati. Nakwambia wanastawi vizuri sana. Sasa utakapokuja kuanza kuwapa chakula cha kuchanganya, watakuwa wako vizuri na mwenyewe utakuwa unajisikia raha hata kuwahudumia. Ukiwaona kwako unasikia raha, unasikia amani, unaona kwamba umeweza na unaweza. Usiogope.